Nani wewe?
Ah, tulia, tulia, tulia.
Eh? Ati sweet, ngoja wewe, ngoja. Ngoja brother, ati sweet?
Unatakaje sasa? Unataka kunipiga?
Ngoja, ati ngoja, hapana, ati sweet?
Sema sema ni anko yake bro.
Ah, unataka kunipiga?
Ngoja uncle, sweet darling. Brother, wewe hiyo nani?
Cheki.
Ndakulima hiyo nani?
Cheki huo huo.
We, hiyo nani huyo?
Tulia kwanza, tulia, tulia tumalize kusoma messages.
Sawa, endelea.
Tulia tumalize kusoma message man.
Arindota.
Tulia, tulia. Hiyo ndio kusema nini bro? Tulia.
Ata huyu leo namzika.
Tulia.
Nini sitaki kupatia?
Hakuna kitu unanipea.
Nini? Shopping na kupeleka Gikomba kila siku nini?
Kazi yako na afford pesa ngapi?
Umekosa nini?
Ngoja, kazi yako na afford pesa ngapi?
Umekosa nini?
Dhao 5 peke yake.
Eh, sio sinao si mingi.
Enye hata ikubai suruali na t-shirt.
Mbona umenizalia alafu? Mbona mama kunizalia kama maisha yangu ni ngumu?
Ai, huo mtoto nalelewa na huyu mbaba.
Aje? Mbona? Aje?
Unaona?
Aje?
Yeye ndo ananilelea. Huyu Abdi ndo ananilelea mtoto.
Tangu siku gani?
Wewe hujui.
Sikubai nguo every Friday, sichangi.
Nyumba umelipa, ngoja, rent umelipa for how many months for so far?
Mwezi nne na sijalipa kwa sababu sijalipwa.
Hujalipa?
Yeah, sijalipwa.
Alafu wewe unajua mbona caretaker kujangi kutusumbua?
Sijui.
Eh, ni juu ni mimi ndo nalipanga. Na hujauliza mbona na hujauliza hiyo pesa natoa.
Mbona nani amekwambia ulipe? Ah.
Huyu mwanaume anaenda kufanya kazi ya wochi, unaona? Hata sijuangi ni nini anafanyanga huko. Okay, hata labda maybe hata yeye ana cheating huko na sijui.
Brother, mimi nakufa kwa baridi usiku mzima silali kwa sababu ya mtoto wangu na nani? Na yeye.
Na huyo.
Sasa ati kwa hiyo jina sasa kwa hii jina ni bibi yangu.
Ajuangi mtoto anakula nini, mtoto anahitaji pampers, mtoto anahitaji kuvaa. Ajuangi mtoto anavaa nini, unaona?
Ni mwezi nne peke yake ndio sijalipa kwa sababu pia nao sisi unajua tu hali ya uchumi sasa Kenya hakuna kazi. Nikaambiwa niongoje. Sasa kwani hizo ngoje hiyo hiyo mwezi nne inafanya aende panulie mguu watu wengine? Huyu.
Mwezi nne, mwezi nne.
Eh?
Tuko ndani ya Thee Raf Show. Tumepata kwa hii ground, tumepata couple lingine iko napita hivi tukajaribu tu at least. Ni mimi nimejaribu tu, hii ni couple yangu ya kwanza kufanyia Wasomali eh. Sijaifanyia Muslim any loyalty test, but this is the first one eh. Na wamekubali by the way, wamekubali tuwafanyie. So kama huja subscribe kwa hii channel, tafadhali subscribe, watch hii video. Hii lazima uwatch hadi mwisho. Yes, ni aje wewe mtu wangu?
Hapo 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 ndugu.
Uko fit eh?
Ah, niko fiti.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Ni aje mrembo?
Ah, mimi niko poa.
Uko fresh eh?
Niko sawa.
Okay, sasa mimi naitwa Raphael. Yes, tunafanya kitu inaitwa loyalty test. Unajua loyalty test?
Mhm.
Unajua?
Yeah, najua.
Bro, unajua loyalty test?
Yeah, najua nishaiona.
Ushaiona eh?
Yeah.
So, uko na miaka ngapi kwanza?
Mimi niko na 21.
21 eh? Bro, kuna ngapi?
Ah, mimi niko 23.
23. Sema machana na 2 years, ndio?
Yeah, yeah.
2 years. So nyinyi ma couples mna date ama niaje?
Mambo ya kudate niliacha ma youth bro.
Young couple.
Oh, am date?
To date sisi ni bibi na bwana.
Bibi na bwana guy.
Yeah.
Ai, bibi na hii hapana, hii siwezi fanya manzi.
Unafanya nini? Fanya tu bro.
Eh?
Uko yeah, nimekupatia ruhusa fanya.
Ai bro, kuna yenye nilifanya married couple manzi ilileta shida.
Haina shida bro. Sometimes naona unajua kupigwa lazima lakini fanya tu.
Nifanye?
Yeah.
Hapo sina security hapo.
Haina shida.
Mmeniruhusu nifanye.
Yeah, tumea.
Yeah, tumekuruhusu.
Wewe uko sawa?
Mhm, niko sawa kabisa.
Si ungependa kujua kama bwanako ako sawa?
Yeah.
Huh?
Yeah.
Hey, manze guys.
Siogope.
Nimeanza kutetemeka hapa.
Usitense,
Hmm?
Si tense, tense bana.
usitense.
Fanya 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 bana.
Sitapigwa.
Hawezi pigwa bana.
Sina security manze.
Na kudefense.
Hmm? Sawa. Sasa haina shida basi. So nyinyi ni married couple.
Yeah.
So mko mmeona hiyo mmesema mmedate for? Mmedate for how long kwanza?
3 years.
3 years.
Yeah.
3 years mkiwa pamoja.
Yeah.
Ni kweli?
Yeah, tukiwa pamoja.
So kwa hii marriage yenu ni challenges gani mmepitia hivi?
Challenges ni mob tu, unajua huwezi kosa challenges. Pia but lakini nashukuru Mungu, yeah, we good. Yeah.
Mko sawa.
Tuko sawa.
Wewe ni challenge gani umepitia?
Challenges ziko ka tuseme hazi ana job ile stable. Tunapata sometimes unaona ni hard kwa hiyo nyumba kunini kukula. Sometimes unaona na pia tuko na mtoi. So unaona, yeah, tuko na mtoi.
Mko na mtoto? Wa, ehe.
So unaona lazima pia ang'ang'ane aweze kunini kulea family poa. So challenges ni mob. So hiyo ndio one of the challenges yenye tuna face sahi.
Okay. We, so nyinyi mko na mtoi tayari?
Yeah, lakini kama tunakula bado challenges but iko sawa kama mtu yeye anakula na anavaa iko tu sawa.
Mko sawa by the way, inakuwaga hivyo mtoto, unajua mtoto ni baraka.
Yeah. Mtoto ni baraka, yeah.
So bro, unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya wochi bro.
So wewe ni security?
Yeah, mimi security.
Security. Na wewe unafanya kazi gani?
Ah, me I'm just a housewife.
Wewe ni housewife tu.
Ni kukaa tu kwa nyumba na kucheki tu mtoi.
Okay, sawa. So we kuna feel na feel roho inapiga.
Mbona mbona?
Eh? Na feel kuogopa manzi.
Mbona bana?
Mbona mko na mtoto 3 years?
Hapana bana.
Bana.
Eh?
Sasa unafuata kutu congratulate bana.
Si ni young couples.
Hmm?
Unafaa kutu congratulate bana. Hii ndio time yako ya kwanza kufanya watu wadogo wenye wako na mtoi.
Enyewe hii eh. Lakini ni sawa, acha tu nijaribu tu. So kitu tunafanyaga hapa, tuna switch tu simu, tunaangalia.
Okay. Okay.
So wewe unapenda mama juu mmeoana, si ndio?
Tena sana. Yeah.
Mmeoana for 3 years, mko na mtoto, obvious hapo lazima mapenzi kuwe, si ndio?
Yeah, lazima.
Eh, si ndio?
Mhm.
Okay. So mko na simu zenu, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kwa simu zenu. So mimi ningeomba tu. Hmm?
Mhm.
Nione hizo simu zenu.
Haina shida bro.
Hmm. So hii ndio yako.
Unaweza ona.
Yako iko?
Pia hata kama pia tufiki bei.
Eh? Hii ndio yako.
Inaeleweka tu eh.
Tunaelewa manzi, haina shida. Mama ako na smartphone. Simu kubwa.
Bana.
We uko sawa, unaona umebuy tu mama simu. Wewe kama ubaki na kaduda.
Eh bana. Lazima tujinyime bana, hadi ya kuwe happy.
Naona tu pia mama mrembo, umemtunza.
Inafaa hivyo bana. Lazima inafaa hivyo bana.
Eh, iko sawa.
Kitu kutembea nayo ndani ya public watu wanatii.
Kabisa kabisa, nimeona.
Eh.
So bro, kitu iko.
Okay.
Yes, naona unashikaga simu ya mama kweli?
Si sana vile.
Simu unashikagi sana eh?
Yeah.
Na unashikaga simu yake. Juu hii ni simu ndogo lakini unashikaga simu yake.
Hii simu ndogo unaona? Hii simu ni ndogo lakini inawekwa password.
Inawekwa password.
Mhm.
We.
Na sishikangi.
Ushikangi.
Ah, sishikangi.
So ukiingiaga unakuta.
Juu most of the time yeye ni mtu anafanya kazi ya uchi na analalanga nje, unaona?
Oh.
So anakuanga night shift. So mchana pia ikikuja unaona hakuna ile time ya kushika simu.
Oh.
Sasa bro, unajua tena pia kazi ya wochi pia usiku nao kupigwa pigwa simu.
Mm.
Pia by the time umefika nyumbani asubuhi ishazima. Unaweka kwa chaja tena pia unaraukia tena kazi.
Oh. Mhm.
Sasa time hata ya kupata tena simu ya chunguza nyewe hakuna.
Hakuna.
Yeah.
Eh, sawa. So chukua simu ya mama basi.
Okay.
Simu ya mama, chukua yake. Eh, na feel na sweat lakini ni sawa. Eh.
Hapana, hapana bana. You free. You are free, you are free.
We. So mngependa tuanze na simu ya nani kwanza?
Any tu. Kama ni yangu ya mama. But wacha tuanze na yake.
Tuanze na mama.
Yeah.
Unataka tuanze na yako?
Eh.
Sasa tuanze na hii.
Tuanze na yake.
Mm.
Tuanze na mzee kwanza.
Eh.
Eh.
Acha mama vile amesema tuanze na yako.
Sawa, haina shida.
Eh. Sasa password hii yako na unajua hatuijui password yake.
Ehe.
Mm. Sawa sawa, imefunguka.
Mhm.
Hebu weka tena, weka tena. Sawa. Yes, tuanze na wapi?
Tuende kwa message.
Messages tu. Sawa, sawa. Kwanza umesema unaitwa nani? Nimesahau kuwauliza.
Mimi naitwa Hawa.
Hawa. Unaitwaje?
Mimi naitwa Chalo.
Chalo.
Yeah.
So Hawa na Chalo.
Okay.
Sawa sawa. Bro, hauchatingi kwani?
Okay. I'm here starting bro. Bibi lazima tu unajanga tu kumpigia tu time ya kuchat hata tuna bana.
Mm.
Mimi ni mtu mwenye mchana nalala usiku niko kazi.
Hey.
Yeah.
Bana tu M-Pesa tu hapa hivi na Safaricom. Hakuna chat zingine.
Sina watu wakubwa bana.
Hmm.
Kuchat ni mayouth.
Eh. Hapa kuna kitu hapa bro.
Mstari zimeisha.
Sasa zimeisha. Hebu ngoja.
Bana.
Ngoja kwanza niangalie kitu. Kuna kitu. Hauna simu ingine?
Sina simu nyingine ni hiyo tu.
Ai, hakuna. Hata call logs. Call logs inakaa tu blank.
Inafaa hivyo unajua simu ya mtu mkubwa lazima tu.
Hmm?
Yaani kupigiana tu most of the time.
We una focus na familia.
Focus na familia vile sasa vile mtoi atakula mother ataishi poa.
Mm.
Yeah.
Okay, so we hiyo kazi yako ya security inakupeleka poa lakini.
Inanipeleka poa, nashukuru. Yeah.
Ni sawa. Acha tuingie kwa simu ya mama.
Wacha mama afungue.
Fungulie simu yako. Labda mko loyal, unajua Muslims wanakuwaga tu loyal tu. Yaani vile mnaonekana tu mnakuwaga tu mko loyal kabisa yani. Unaona? So bro, unasema mko na mtoto
Yeah. Tumebarikiwa na mtoi moja.
mmoja?
Ndio.
Nikadhani hauna mpango wa kuleta mwingine?
Na hatuna mpango, acha kwanza tulee huyu.
Ndio huyu kwanza, si ndio?
Yeah.
Okay, sasa. So, tuanze na tunataka tuna cheki simu na wewe.
Okay.
So na ningependa tuichambue. Yako tumepata hakuna kitu.
Hadi kama namwamini lakini hebu kwa messages pia tuone.
Hmm? Messages.
Kwa sababu huwa hatushindi pamoja mchana.
Mm. Oh. Sawa, wewe mchana umelala tu.
Mchana mimi nalala tu, usiku pia niko kazi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa messages kuna messages mingi sana.
Okay.
Na ni new number, tuna new number, kuna Harambex. Eh? Hiyo ni kama ni sijui nini hiyo.
Madhi hata chatingi huku siku hizi mama.
Hmm?
Mama mtoto wangu chatingi na chatingi huku.
Acha huko. Ninaona Canada ETA, naona account, naona Habibi, naona Equip Africa, kuna Rosie, kuna Emily, kuna M-Pesa Pub private, sijui nini hizo. Aha. Kuna Helen, kuna customer care agent, kuna bibi ya Kuria, kuna Chefco. Bro, hakuna kitu hapo kwa nini? Hakuna. Si tuingie kwa
WhatsApp.
Tuende kwa WhatsApp.
Tuingie kwa WhatsApp eh?
Yeah.
Tumia WhatsApp ya kawaida. So umesema umesave huyu nani? Hmm? Oh, Chalo bado. Wewe ndio Chalo, umesema Chalo.
Yeah, Chalo.
Oh, Chalo umepiniwa. Okay, kuna Chalo, kuna Abdi, kuna Chalo na kuna Abdi.
Okay.
Kuna new number, kuna namba mbili imepiniwa, kuna Chalo yenye ni wewe na kuna Abdi hapa amepiniwa pia.
Okay. Okay. Okay.
Tuko na eh?
Na huyo Abdi ni nani bwana, simjui? Huyo Abdi.
Abdi. Okay, Abdi ameseviwa na hadi emoji ya love eh.
Na simjui bwana. Simjui.
Mjue Abdi.
Yeah.
Abdi
Ni anko yangu mwingine hapo, tuna chat ingine yeye.
anko yako.
Eh, ananiulizanga kuhusu mtoi.
Oh.
Anko mgani anaitwa nani? Kwa sababu anko wote nawajua mimi.
Hapa ameseviwa Abdi na emoji ya love.
Na hapana, simjui.
Mjui Abdi?
Anko na mzee na emoji ya love aje? Haiwezekani hata. Hebu ingia kwa hizo messages tuone.
Ah, emoji haiwezi maanisha kitu.
Hmm?
Haina shida, ingia tu tuone.
Eh, si unaweka tu emoji hapo.
Ah, lakini tunaweza angalia bro ama ni aje?
Eh? Yes, lazima tuangalie.
Yeah.
Unajua nyinyi ni married couple, unaona?
Yeah.
Lazima mkuwe loyal. Mtoto lazima mlee, unaona?
Ni kweli. Eh, ni kweli.
Ah.
Yeah.
Si tuingie tu kwa hiyo.
Yeah, tunaweza ingia.
Eh? Utaki tuendelee huku chini, unataka tuingie kwa hii message.
Yeah, tusiendelee. Yeah, tuingie tu hapo tuangalie.
Kwa hii message ya Abdi amesema ni umesema ni nani?
Ni anko.
Uncle, eh? Message ya Abdi ndiye amemtext eh?
Okay.
Hey, hello sweet darling na emoji za love mbili.
Ati nini hiyo?
Emojis, yeah, okay. Hello sweet darling.
Ati sweet?
Darling, eh?
We, wewe nani wewe?
Tulia. Ah, tulia.
Eh? Ati sweet, ngoja wewe, ngoja.
Tulia, tulia.
Ngoja brother, ati sweet?
Unatakaje sasa? Unataka kunipiga?
Ngoja, ati ngoja, hapana, ati sweet?
Sema ni anko yake bwana.
Ah, unataka kunipiga?
Ngoja anko, sweet darling. Brother, wewe hiyo nani?
Hmm?
Cheki.
Ndakulima, huyo nani?
Cheki huo huo.
Tulia tulia tumalize kusoma messages.
We, huyo nani huyo? Sawa, endelea.
Tulia tumalize kusoma message na Tulia, tulia.
Ari ndota.
Hiyo ndio kusema nini bro?
Ata huyu leo namzika.
Tulia. Hmm? Tulia tu, tulia tu. Okay, yeye mwenyewe akajibu eh. Hello to babe. Eh?
Ati?
Hello to
Ati babe. Huyo ni anko.
babe.
Eh?
Ah, tulia, tulia,
Huyo ni anko huyo.
Unataka
tulia bro.
Huyo ni anko.
kupiga nani?
Tulia bro,
Cheki, unataka kupiga nani?
Huyo ni anko huyo.
Ni nini unanipeanga?
Huyo ni anko huyo huyo.
Ah bro, usipigane, usipigane.
Huyo ni anko. Anko anaitwa babe.
Pigane.
Ah, huo ni mtu wangu wa kando.
Eh? Brother.
Hmm?
Acha nikwambie, acha nifungue roho.
Ati nini hiyo?
Huo ni mtu wangu wa kando.
Ati nini hiyo?
Yeye ndo ananipeanga do siku hizi.
Ngoja brother, anko.
Si ndio?
Unamwita babe. Nini sitaki kupatia?
Hakuna kitu unanipea.
Nini? Shopping na kupeleka Gikomba kila siku nini?
Kazi yako na afford pesa ngapi?
Umekosa nini?
Ngoja, kazi yako na afford pesa ngapi?
Umekosa nini?
Dhao 5 peke yake.
Eh, sio sinalo ni mingi.
Enye hata ikubai suruali na t-shirt.
Mbona umenizalia alafu? Mbona mama kunizalia kama maisha yangu ni ngumu?
Ai, huo mtoto nalelewa na huyu mbaba.
Aje? Mbona? Aje?
Unaona?
Aje?
Yeye ndo ananilelea. Huyu Abdi ndo ananilelea mtoto.
Tangu siku gani?
Wewe hujui.
Sikubai nguo every Friday, sichangi.
Nyumba umelipa, ngoja, rent umelipa for how many months for so far?
Mwezi nne na sijalipa kwa sababu sijalipwa, sijalipwa.
Hujalipa? Alafu wewe unajua mbona caretaker kujangi kutusumbua?
Sijui.
Eh, ni juu mimi ndo nalipanga. Na hujauliza mbona, na hujauliza hiyo pesa natoanga wapi?
Mbona nani amekwambia ulipe? Ah, ngoja, nani mama alipe? Nani?
Okay.
Ngoja.
Mimi sijui. Eh? Sasa wewe huyu Abdi ni huyu Abdi
So sikia, wewe ukiniangalia hivi, uniangalie hivi mimi, uniulize navanga nguo za pesa ya bei ngapi?
Imagine wewe.
Wewe una afford kununua?
Haina shida. Na afford pia haina shida.
Una afford nini? Wewe unanipelekanga mtumba, unanibaia, unanidanganya na t-shirt ya 30 bob na skati ya 50 bob.
Haina shida. Pia hiyo ni nguo, haina pia hiyo ni nguo, pia hiyo ni nguo.
Hiyo si nguo.
Pia hiyo ni nguo.
Unaona, ndio maana the reason why marafiki zangu na majirani wananicheka ni kwa sababu yako.
Brother, hiyo sasa ni kusema nini hiyo?
kwani
Na huyu
So acha tu nimfinyie ubibi.
tulia kwanza.
mwanaume, na
Acha nimfinyie brother, acha tu nimfinyie bana.
Usimfinye.
Huyu
huyu mwanaume ndo
Tulia, tulia.
anaongea nini huyu?
ananilishanga, unasikia? Na hiyo chakula yenye unaona anapikanga chakula mzuri hapo, sofa unanipatianga 50 bob.
Eh. Pia mimi naletange chakula, mimi siletangi chakula. Mimi siletangi chakula.
50 bob hata sahi hata chipo huwezi pata ya 50 bob brother.
Sasa tukikula na tu Mtu ana hiyo 50 bob brother, sasa tuseme uko na 50 bob. Huwezi kula hiyo 50 bob na bibi yako akae na raha. Kama tu uko na
Watakulaje 50 bob
Kama
tu hiyo.
na kuna mtoto
ni kidogo mnakula
Kama tu
wako?
pamoja.
mbona ameamua kunicheza muulize, amekosa nini kwangu?
Na mtoto brother, maisha ya siku hizi, maisha ya siku hizi huwezi survive na mtu mwenye anakuletea 50 bob.
Huyu bibi anaongeaje huyu?
Huyu nani sasa?
Huyu bibi anaongeaje bana
Huyu nani?
Pesa ndo hakuna, pesa ndo hakuna saa
brother huyu?
Huyu si
hizi manze.
Kama pesa hakuna sielewe. Sasa anaongeaje bana huyu?
mwanaume bana, huyu ni mwanaume suruali, hakuna kitu ako nayo.
Ai ai ai.
Unafaa uelewe.
Brother, si unaona natukana mbele yako na wewe bado unanizuia.
Jaribu niguze.
Wewe ni nani hata wewe bana?
Tulia, tulia, tulia,
Mbona hutaki nimpige?
Jaribu niguze.
tulia, tulia, tulia kwanza, tulia kwanza bro, tulia kwanza, tulia kwanza bro, tulia, tulia,
Mbona hutaki nimpige?
Jaribu
tulia,
Aje?
niguze.
tulia kwanza, tulia, tulia, usimpige, usimpige, hataki
Sawa.
Nakwambia huo mwanaume ako na pesa kukushinda,
piga.
Ah, basi mimi kitu nataka tupeleke sahi kwa huyo mwanamke.
unasikia? Nani naweza
Huyo mwanaume huyo.
Wewe mwanaume,
kukutupa ndani na pesa yake.
Huyo mwanaume ni nani?
ona huyo ni nani huyo kwanza?
Na since when tangu siku gani kukumlisha kukumvisha vile amesema na ananipa rent?
Na mmedate for 3 years.
3
Sio
Tumedate for
years.
uone kama hiyo si poa.
Eh. Una adabu, una heshima, hujiheshimu
Sioni hiyo si poa.
Unaona, wacha nikwambie, sahii hii life ya sahii, tuseme huyu mwanaume anaenda kufanya kazi, haizi tafuta better job,
msichana.
Shika hii simu yako kwanza ndio.
haizi tafuta better job. Huyu mwanaume anaenda kufanya kazi ya wochi, unaona? Hata sijuangi ni nini anafanyanga huko. Okay, hata labda maybe hata yeye ana cheating huko na sijui.
Brother, mimi nakufa kwa baridi usiku mzima silali kwa sababu ya mtoto wangu na nani? Na yeye.
Na huyo.
Sasa ati kwa hiyo jina sasa kwa hiyo jina yeye ni bibi yangu.
Ajuangi mtoto anakula nini, mtoto anahitaji pampers, mtoto anahitaji kuvaa. Ajuangi mtoto anavaa nini, unaona?
Ni mwezi 4 peke yake ndio sijalipa kwa sababu pia nao sisi unajua tu hali ya uchumi sasa Kenya hakuna kazi. Nikaambiwa niongoje. Sasa kwani hizo ngoje hiyo mwezi 4 inafanya aende panulie mguu watu wengine? Huyu.
Mwezi nne, mwezi nne.
Eh?
Ngoja mimi ningoje mwezi nne.
Mwezi 4, mwezi 4 ni ngumu.
Unataka tufukuzwe na mtoto?
Kama hata ulizaa hata mtoto bado tuko kumlea.
Unataka tufukuzwe na mtoto nje?
Ni ngumu kuliko hiyo.
Sikia.
Unafaa uvumilie.
Huyu mwanaume anafaa kushukuru kwanza.
Mbona asivumilie?
Mimi nalipa hiyo nyumba, chakula anakuja napatanga amekula.
Huyu anaongea nini bana huyu?
Mbona hajauliza pesa ni nini?
Mbele yako tena.
Mimi usijaribu kuniguza.
Mwambie anaongea nini huyu?
Ukiniguza utajua ujui.
Ati nini?
Utajua ujui.
Eh, nikuoneshe.
Utajua ujui.
Wacha tu nimpige tu.
Tulia bro. Huyu huwezi mpiga. Kitu tufanye.
Mbona wewe tatua.
Ona, mmezaa mtoto, si ndio?
Eh.
Mko na mtoto, mmedate for okay, mmekaa miaka 3, si ndio?
Miaka 3. 3 years.
3 years. Huyu ni kama sponsor mwenye ako naye. Umesema?
Sponsor nini? Kumbe bibi si wangu bana, bibi ni mali ya umma.
Hey.
Hai.
Sasa hapa.
Sasa sikia, for your information brother, eh? Kama unaweza jukumu yangu yote na mtoi, eh? Huyo sponsor ndamwacha. Lakini
Kama singeweza ungekuwa na mimi hapa, angekuwa na mimi.
mshahara 5K,
Angekuwa na wewe.
Alafu sasa mbona
ngoja, mshahara 5K inalipa rent, inapika na bado tunaweza vaa. Iwezi?
unaweza vaa vizuri tena, mbona unapendeza hivi?
Uwezi. Mimi sahii huyu mwanaume amenibaia nguo.
Hii nguo mimi nimembaia hii.
Wewe ndio mabai.
Hii nguo ni huyo mwanaume amenibaia.
Hii ndio nimebai hii.
Hii kwanza nimenunua na 5K.
Pesa iko, pesa nimekupatia juzi.
Hii peke yake nimenunua na 5K.
Pesa nimekupatia juzi kwa wapi? Umepeleka wapi?
Ulimpea pesa?
Nimempatia pesa 3K juzi, ameenda amepeleka wapi?
3K inatosha.
Iko?
Stima ulipangi, unalipanga stima?
Hapana, 3K iko wapi? Hiyo mama, hiyo 3K iko wapi muulize.
Ulipangi stima?
Hajabaia mtoto maziwa, hakuna kitu amefanya kwa nyumba, amefanya wapi? Amepeleka wapi? Hiyo ilikuwa fare yake ya kuenda kwa sponsor.
Hizo 3K for your information, nimeenda nikafanywa nao makeup ndio niende nijipendekeze huko.
Huyu anaongea nini huyu? Wewe uoni bana wewe?
Hey.
Anaongea nini sasa huyu?
Wewe huoni mko nyinyi ni married couple.
Hata kama si ni married, huyu mwanaume anafanya kazi ya wochi.
Atoke
Mimi
Sasa
kwanza mbele macho yangu aende.
sijuangi kama yeye mwenyewe anaenda kuchetuko.
Atoke mbele macho yangu aende kabla sijamfunua.
Anaenda kucheat huko, so hakuna venye mimi nitakuwa mloyal na maybe yeye ananicheat.
Mwambie atoke mbele macho yangu. Usikii? Mwambie atoke mbele macho yangu aende huyu. Atoke aende.
Na nitatoka na nitaenda.
Mwambie toka hapa nisiwahi kuona.
Si tafadhali.
Enda. Enda. Na wewe. Brother, mbona unataka nimpige?
tulia, tulia bro, tulia. Tulia.
Kwani unamjua?
Huwezi piga madamu, huwezi.
Unamjua? Twende hiyo twende, mwambie alete huyo mtu.
Ni sawa, si
Alete, amlete twende.
Okay, sawa sawa, tulia, tulia.
Sawa twende. Vile vile tu hivi tu hii message umeleta huyo mtu hadi amlete. Sawa twende, twende.
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Twende brother bana. Twende. Hai. Twende.